Sio kwenu. Kwa nini wewe muombee apone ila yule asipone? Tena akasema hivi, jamani, tuotokane na ushamba ambao shetani anakuwekea. Tena akasema, unajua nimezunguka sana, nimeombewa mahala pengi, nimezunguka mahala pengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nilipofika maeneo fulani nimeombea nimepona. Nisikilize hivi, mtu wa Mungu. Biblia inasema asomaye na afanyaje? Afahamu. Kwani hapo ulipoombewa ukapona, wametumia jina gani? Kwani kule ulikozunguka hakuna watu wameshukuru, wamepona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kule wengine walikozunguka wakasema tumepita huku, nimepita huku, nimepita huku, nimepita huku. Ila nashukuru Mungu nimefika hapa, nimefanyaje? Ulikozunguka kokote kuna watu walikushuhudia. Bwana, ukifika pale kuna mtumishi anaomba, utafanyaje? Utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kipindi Paulo anafanya maajabu, Kefa alikuwepo. Si kweli jamani?
Yeah.
Tena na watu wengine wakaanza ugomvi. Huyu ni wa Paulo, ni wa Kefa. Paulo akamwambia vyakuna wa Paulo wala wa Kefa. Tunaona sawa? Wote ni moja, ila Mungu ametugawa. Kuna wengine aliwaita ndani ya Kefa, wengine amewaita ndani ya nani? Ya Paulo. Wengine amewaita ndani ya nani? Ya Petro. Kwa kusudi gani? Ili Paulo akizungumza na zile roho ambazo Mungu ameziweka ndani yake, na huyu akazungumza zile roho ambazo Mungu ameziweka ndani yake, kwa wakati mmoja tunafanikiwa kumshambulia shetani kwa target hiyo. Kwa sababu gani? Huyu akikaa nyumbani kwake akaomba, yule akawa nyumbani kwao akaomba, huyu akawa nyumbani kwao akaomba. Tafsiri ya kwamba nini? Nyumba tatu zote zimesimama zinamlilia nani? Mungu kwa majira haya ambapo Paulo angesema kusanye wote angewaweza jamani. Kwa sababu tu wakati wa Yesu walikuwepo mpaka na kanyagana. Mpaka Yesu asema jamani tunagawana kina Paulo, Petro, we ni watatu nendeni kijiji hichi, wengine kwendeni huku, wengine twende huku, wengine twende wapi?
Huku.
Twende huku. Sasa hapa kitu kinachokuja kutokea nyumbani kwenu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwenu ni wapi? Hilo ni swali unatakiwa ulipatie majibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anako kwao.
Kwao.
Maandiko yanasema wakati wa Yesu kwamba siku zile amri itolewa na Kaisaria kwamba kila mtu arudi akaandikishwe nini?
Mjini kwao.
Nisikilize, labda naweza kuwapa ni simple logic ndogo tu. Mwakasege si atabiri. Shasikia anatabiri. Eh? Okay. Ukitaka kujua kama kila mtu anako kwao. Amina. Mwakasege akiwa Dar es Salaam ndio utajua kama kuna watu anakwao hawapo. Uwanja anaotumia Mwakasege na ndio Mwamposa anaotumia. Ila umegawanyika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ehe. Kuna kawe ya Mwamposa na kwa nani? Na wakati ambapo mzee anafanya semina ndio wakati Mwamposa anafanya nini? Na yeye anapiga huduma. Kwa Mwakasege amefuru, kwa Mwamposa amefanyaje? Wamefuru. Tunaona sawa sawa? Na ndio saa hiyo hiyo subuhi yeye anapiga zake ibada. Tafsiri ya kwamba ni nini? Kila watu wanako nani? Wanako kwao. Na ndio maana unaweza usimuelewe Gwajima, ila kuna watu wanamuelewa nani? Gwajima. Kwa nini? Kabla Mungu hajamuita Gwajima, kuna watu walimuita pamoja na nani? Na Gwajima. Sasa kitu kinachowatesa hapo walio wengi, wengi mmepanga eneo ambalo siko kwenu. Mfano, toka watu wamesoma kwa habari ya Roma, wameshatoka Roma. Sasa mimi nikienda Roma sielewi, ila kuna wengine wanaenda wanaelewa. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Wanaenda na wanafanyaje? Wanaelewa, haisumbui. Ha, unajua Pentekoste hawajasoma sawa, wewe unakusoma kwako, ila sisi tukikaa tunafanyaje? Tunaelewa. Maana ni kinachowatesa watu tulio wengi hapa, wengi tunakufa, tunaferi, tunafanya mambo, sadaka zetu Biblia inasema kwamba nanyi mtakula huko, nanyi furahini katika yale mtakayoyatia nini mikono yenu. Fuatilia, kuna watu mikono, kazi za mikono hazijafunguka kwa sababu mahali waliko siko kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Na ndio maana hata kama ukiwa muombaji, hata kama ukiwa muonaji, Ukienda mahali ambako siko kwenu, lazima kakipawa kako kafe. Kuna wengine wana historia ni watumishi wazuri tu, ila waulize Yesu ni yule yule vipi leo? Kwa nini? Umeenda ambako siko kwenu, umekuta na utaratibu wa kule. Nilikwambia hivi, mtumishi wako wa kiroho akiwa na macho ya kiroho, kanisa zima litakuwa na macho. Mtumishi akiwa ni mjanja mjanja na atakaotumika nao ni wa hivyo hivyo. Nilikwambia hivi juzi, akiwa mwenye madeni basi utegemee wote ni madeni. Mtumishi akiwa hatoi na anaowaongoza sio watoaji. Niulize kwa nini? Waganga kienyeji ni watoaji. Fuatilia waumini wanaenda kwa waganga kienyeji. Maana mganga kienyeji yuko lazi ili kupanda cheo adondoshe mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akija yeye ngapi? Milioni 3. Haya. Kesho baba zinakuja. Kwa kuwa huku kwingine sio watoaji na ndivyo hivyo. Jamaa tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua Bwana asifiwe, Yesu anabariki. Lakini sisi jamani watumishi wa Mungu mnajua tuna maisha magumu, tuna mazingira magumu. Basi mimi kwenye harambee hii nachangia shilingi 20,000. Eti kama mchungaji ametoa 20,000, wengine mnatoa ngapi?
5,000.
Kwa nini? Yeye ndiyo chanzo cha baraka. Sasa kitu kinachokuja kuchezeka hapa katika ulimwengu wa roho, watu wengi tunatumika, tunamtumikia Mungu ila eneo ambalo silo la wapi? La nyumbani. Jifikirie, Kornelio ametoa sadaka zake muda mrefu. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Bwana asifiwe sana. Sadaka ambazo amezitoa muda mrefu, muda ilibidi tu Mungu amuonee tu huruma, kwa sababu hakuona chochote. Akaona jamaa anapojitabisha sio nyumbani. Ikamwambia malaika, akamwambia Kornelio, sala zake na sadaka zimefika, lakini atume mtu mmoja wapi? Yafa, muitie Petro, amwelekeze ambazo kufanyaje. Biblia inasema kwamba eti Petro alipokuja, yeye na watu wote wa nyumba yake wakaokoka na wakafanyaje? Wakabatizwa. Sasa jiulize swali, walikuwa wanatoa sadaka wapi kama hawajaokoka? Na huyo malaika alikujaje? Maana yake nini? Huyu malaika alikuja, Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi na nani? Na Kornelio. Akamuona alikoweza katoboa. Akamwambia wewe nenda mwambie sala zako zimefika, lakini tuma mtu wapi? Maana yake unachokifanya siko kwenu.
Yafa.
Juzi niliwaambia hivi, ukijenga nyumba kwa baba yako mkubwa usitegemee utaenda kulisi kwake. Watakushangilia tu, mtoto wa baba mdogo alitujengea nini?
Nyumba.
Afariki baba uliyemjengea nyumba, usikilizie mziki. Walio damia kwake ndio atakaofanyaje? Bwana anasema kwenye madhabahu ambao sio ya kwenu, umewasaidia wakule. Ila baraka usitegemee utaziona pale. Wataziona walio wa kwao. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, waambie wajihadhari. Wafanyaje?
Wajihadhari
Wajihadhari. Wasitoe sadaka zao za kuteketezwa mahala popote wapaonapo.
wanapopaona.
Na ndio maana kuna watu hapa hawaelewi. Kuna mtu mmoja akamwambia mtumishi, unajua mimi niliombaga sana. Mungu zaka yangu nipeleke wapi? Akanionyesha nampelekea mchungaji. Ni mchungaji wa jirani wa kanisa letu. Kaambia hapo ndipo kwenu. Sio peleke zaka tu na ukasali huko huko. Ndiko nyumbani. Kwani asikuonyeshe mchungaji wako? Sasa kulingana sasa na yale mapokeo ya kidini, mtu anakubali anakufa na tai wapi? Shingoni. Ila unafanya kazi sio kumbukwa hata hiyo. Sikiliza, kamuulize Musa, amejenga miji ya Misri. Athinati alimwambia hivi, mji uliyejengwa kwa gharama utaitwa jina langu. Utaitwa nini?
Na mwanamke wa Kimisri uliyemchumbia atakuwa mke wangu. We jenga. Yaani miji ambayo Musa amejenga kwa gharama inaitwa kwa jina la mtu Sasa na watu wengi ndio uko hivyo.
mwingine.
Wengi hamuoni baraka kwa sababu mnajenga eneo ambalo silo kwa wapi? Siko kwenu. Fikiria yule mama wa Sarepta aliyetoa chakula kidogo eti akabarikiwa sana. Maana yake nini? Alitoa mahali ambako atakao kufanyaje? Kutoa. Eti yule mwanamke anatoa senti 2, Yesu yuko anasema ametoa vikubwa kuliko nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu kutokupaelewa nyumbani, na ndiyo maana kwenye habari ya vita vya kiroho hatushindi vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu kipindi Musa yupo, kila kitu kilikaa sawa. Kilikaa nini? Sawa. Farao akitaka watu wafe, wanakufa nyumbani kwake. Kwa hiyo mtumishi uliye naye ndiye aliyepewa funguo za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Kuna mambo muhimu ya kuzingatia unapopigana vita vya kiroho. Yako mambo 6 kama sio saba. Kuna mambo muhimu unatakiwa kuyazingatia. Kufanyaje? Unapopigana vita vya nini? Vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Na hapa wengi tunapiganaga vita vya kiroho ila kanuni hatuzijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba, tunavunja nguvu za giza, mnabaki tu ni kupekea malaika. Tunapeleka moto walioko milimani, tunasambaza moto ramaseketereke sheketihi limasa katekere, tunapiga. Ukimaliza ukilala wamefinya. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Unaomba, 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 unaomba. Ukilala yadha wameniweza. Wameniwangiaje? Kwa sababu nimeomba. Nisikize mtu wa Mungu. Sio kwamba unawangiwa, hauwangiwi kwa sababu uliomba. Eti haupati maono, umepata maono kwa sababu ulifanyaje? Uliomba. La hasha. Wengine hawaombi, wengine hawafanyaji. Maono wanapata, sauti ya Mungu wanafanyaje? Nazungumza leo nakwambia kweli, mimi nimemaliza zaidi ya miezi hii. Nakula na usiku nikilala, ukifika na lala zangu. Miezi miwili ndoto napata, maono napata, ujumbe wa watu nafanyaje? Napata. Katika hiyo muda watu wanafunguliwa, watu hawanapona. Wazazi sana. Amina, amina. Tunapoendelea huku mbele nitakwambia sababu ni nini. Jambo la kwanza katika vita vya kiroho, ili uweze kushinda vita vya kiroho au vipiga vizuri, jambo la kwanza ni lazima ujue ni aina ipi ya vita unayopigana nayo. Yaani jambo la kwanza lazima ujue ni aina ipi ya vita ninayopigana. Na hapa Wakristo wengi tumefeli, tumeshindwa, tuna zero tena nyeusi yenye tobo katikati. Hatutakagi kusomaga ni aina ipi ya nini ya vita. Maandiko yanasema kwamba hivi, nao wakawatenga wana wa Isakari, walikuwa ni wajuzi wa kusoma majira na nini na nyakati. Majira haya wafanye nini Israeli, na majira haya Israeli wasifanye nini. Wana wa Isakari walikuwa na maarifa hayo, walikuwa ni wajuzi wa kusoma majira na nini na nyakati. Na kinachowatesa Wakristo tulio wengi, hatunaga akili na maarifa ya kusoma majira na nyakati kwa habari ya aina ipi ya vita tunayopigana. Usipoelewa aina ipi ya vita unayopigana, hautaelewa ni aina ipi ya silaha uitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Tunaona sawa sawa? Yaani jambo la kwanza, ili uweze kushinda vita, lazima uelewe ni aina ipi ya vita unayofanyaje, unaopigana. Wanaweza wakanyanyua uchawi kwako kukuloga. Sio kwamba wanataka ufe. Tunaona sawa sawa? Wanataka kudhoofishe ili usifanikiwe katika eneo la uchumi. Tunaona sawa sawa? Mimi hilo hapo limenitokea. Ilikuwa ni mdogo wangu huyo hivyo. Wako wanaingia kwenye kama ni Jumapili kanisani kwa naombea wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la 7. Niliwaambia wimbo niliimbisha mimi wakaambia kanisani. Tumesifu tumeabudu. Wanaomba tu pepo likadondoka chini. Ikabidi wabebe peleke kwenye nyumba ya mchungaji. Wana maombi wakaenda kulelemula moto. Pepo likasema hivi, wala sisi hatuna shida na huyu. Tunayemtafuta ni kaka yake. Wakaambia wako hawa. Huyu aliyeimbisha nyimbo huyu. Yale mapepo alizungumza mambo haya. Cha kwanza atakuwa tajiri mkubwa duniani. Cha pili atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Unaona sasa? Cha tatu atawageuza wengi watamjua Mungu wa kweli. Pepo limeruka kwa nani? Unaona sasa? Kwa hiyo ili uweze kujua, ili uweze kushinda vita unaopigana, ni lazima ujue ni aina ipi ya vita unayopigana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kwanza ambao wana wa Israeli kutana nayo ilikuwa ni vita ya kuwekea ukwazo wasifike wanakotaka kufika. Vita ya kwanza ilikuwa ni wa Alimeleki. Alimeleki ya kupigana na Israeli kwa sababu anataka kupigana na Israeli. Tunaona sasa? Wao walipigana vita na Israeli, sio kwamba walitaka kuwazuia. Walijua hivyo Israeli, Alimeleki walinua ile vita kwa sababu Mungu wa Israeli aliwaambia hivi, mahala popote zitakapokanyaga nyayo za miguu nimewapa. Tunaona sawa? Kwa wale wa Alimeleki wakaanza kufanya vita na Israeli. Tunaona sawa? Kwa sababu walijua wakikanyaga wamepewa. Lakini jambo la pili kilichowafanya wao walijua wao Israeli wakienda wanakotakiwa kwenda baadaye watatushambulia. Kwa hiyo inabidi tuwazuie kule wanakokwenda, watafanikiwa sana, watakuwa ni taifa lenye nguvu. Tunaona sawa? Kwa vita inayoinuka hapa na Alimeleki katikati, sio kwamba wanawazuia wasipite, ila hawapigana kilicho hapa, wanapigana kilichoko wapi? Huku. Narudia, ni hivi, niliwaambia hivi, wachawi wanatuweza ni kwa sababu wao hawatutazami kama wanavyotutizama sisi. Kipindi wewe unamuona ni mtoto mdogo, wewe unamuona hapa, tunaona sawa? Wao wanamuona mtoto wako akiwa huku. Kwa hiyo wewe unajua wanamloga kwa sababu katoto kana akili, ila wanafanya nako vita ni kwa sababu kesho katakuwa ni karaisi yaka. Kwa hiyo ile vita inainuka kule sio kwa sababu ya kule, inainuka vita ni kwa sababu ya wapi? Ya huku.
Huku
Na ndio maana siku moja Yesu akawaambia wale watu, mwambieni huyo mbweha Herode. Mwambieni nani? Huyo mbweha Herode. Leo natoa pepo, kesho nafanyaje?
naponya magonjwa,
Watu wanasema hivi, jamaa anamtukana Herode hamjui? Achilia Yesu. Takuonyesha vitu vichache vichache vitakusaidia. Wakati wa Yesu amekaa na wanafunzi wake, anawaambia imetupasa kwenda Yerusalemu. Petro akamwambia hivi, Bwana, hasha Bwana, nitakufa lakini siku ya tatu nitafanyaje?
nitafufuka,
Petro akamwambia hivi, Bwana, hasha, hayo hayatafanyaje?
hayatakupata
Hivi sendesi ya Petro ilikuwa ni mbaya? Yesu akamwambia hivi, Petro, toka mbele yangu shetani wewe. Huu kikwazo kwangu.
nyuma yangu.
Huyawazi ya Mungu bali ya watu gani? Ya wanadamu. Kwa nini Yesu alimwambia Petro ni shetani? Kwa sababu Wazo la Petro sio mbaya, ila wazo la Petro litamwekea ukomo kule anakofanyaje.
Anakoenda.
Tunaona sawa sawa? Kwa wazo la Petro sio mbaya kabisa, ila angeliweka moyoni hili wazo la Petro litamkatisha tamaa kule anakofanyaje, anakoenda. Kwa hiyo Yesu akasema, toka mbele yangu shetani.
Toka nyuma yangu.
Yeye Yesu alikuwa mtazami Petro hapa, alikuwa anatazama yale maneno ya Petro atakapofika eneo fulani. Sio unaona sawa sawa? Na kitu ambacho Wakristo wengi tunafeli kwenye vita vya kiroho, hatutaki kujua ni aina ipi ya vita tunayokutana nayo. Na kutokujua aina ya vita tunayokutana nayo, na ndio maana hatunaga maarifa ya namna kushinda vita. Mfano, unaweza ukapita mahala wakakunenea tu mabaya, wakakusema tena wakakutamkia kabisa, yaani wewe utaomba sana, utaomba sana, ila kufanikiwa usahau. Sasa ule ulokole wetu sisi tunaujua, ukitamkiwa maneno unakuja kufanyaje? Kupiga magoti. Baba, katika jina la Yesu, Baba, nimesemewa maneno mengi Bwana, waibishwe. Wafanyaje?
Wafedheheshwe.
Sikiliza, maneno hayaombewagwi. Neno linatanguliwa na neno. Sheria by nini? Kasome, tufungue kitabu cha Yeremia sura 18 mstari wa 18. Yeremia, maandiko anasema hivi, Yeremia sura 18 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema hivi. Hapo ndipo aliposema, njoni na tufanye shauri juu ya nani?
La Yeremia.
Ya Yeremia. Maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye nini?
Mwenye haki.
Wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi wala tusiangalie maneno yake yafanyaje.
kwa ndimi zetu, maneno yake. Yes.
Nisikilize, hawa jamaa walijua Yeremia tukimfata kiuchawi hatumwezi. Tunaweza sawa? Tukimfata hapa tufanyaje? Sasa dawa yake tumpige kwa maneno. Sikiliza, hii silaha ya maneno ni silaha ambayo wachawi walifanikiwa kwa Eliya. Au jua wakati kipindi Ahabu anamtafuta Eliya kumuua alikuwa hapa haonekani, alikuwa anapotea. Si ndio maandiko yanavyozungumza? Yezebeli akasema, akatamka maneno, na miungu mnifanyie kesho majira kama haya kichwa cha Eliya nafanyaje?
Kichwa cha nakata.
Yale maneno ndio yaliyomuuaga Eliya. Acha hapo, wakati wa Daudi maandiko yanasema hivi, Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yao. Alimlaanije? Kwa maneno. Akaambia mtoto amekuja, chakula chako unaona hapa mbweha na hapa ndege.
Mwili wako ni chakula cha ndege leo.
Kwanza siwe sana. Daudi naye akatengua akamwambia, sikiliza. Hey, wewe umenijia na delaya, umenijia na fumu. Tunaona sawa? Umenijia na mkuki. Ila mimi leo nakujia kwa jina la Bwana wa nani?
Wa majeshi.
Wa majeshi ya Israeli uliofanyaje? Uliowatukana.
Uliowatukana.
Na chakula chako leo na mimi nawapa ndege.
Kichwa chako leo, mwili wako
Kwanza siwe sana.
ni msosi.
Sikiliza, yale maneno, yale nini? Maneno. Na wachawi wanavyotaka kuwazoofishaga hapo ni kwenye maneno. Utaomba. Sikiliza, niambie, mimi nakwambia visoko hizo. Mimi nimesemwa. Unajua kusema? Yaani nimesema mpaka basi, mpaka toka mbekile dogo, hivi una roho, una plastiki au ndani una chuma. Kwanza siwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Kwa nini? Ukitazama maneno unayotazama, unayoangalia, kesho hauwezi ukaomba. Wengi waliotamkiwa maneno walipokuwa wakipiga magoti wakiomba, yale maneno yanarudi tena ndani. Yakisharudi ndani hauwezi ukafanyaje? Kwa hiyo lazima ujue adui na hivi kunishambulia ni aina ipi ya vita anayopigana na mimi? Ni vita mafanikio?
Silaha gani?
Ni vita kukua kiroho? Ni vita kutoka eneo moja kwa lazima uelewe. Hao kwa nini wanapigana vita na mimi? Hao wanapigana vita na mimi ni kwa sababu ya kipawa nilicho nacho. Tunaweza sawa? Kwa sababu Paulo anasema hivi, walipojua neema nilionayo ndipo aliponipa mkono wa nini?
Walipojua neema nilionayo. Labda kwa lugha nyingine hivi, watu kabla hawajajua utajiri ulionao, hautakuwa na marafiki. Marafiki watakuja watakapojua aina ya utajiri ulio.
Nao
Hawatafanya urafiki na wewe, wanafanya utajiri na vitu ulivyo navyo.
urafiki na hela yako.
Tunaona sawa sawa? Hela itakapoisha na wao wanafanyaje?
Wanaisha,
Hela itakapoongezeka,
wanaongezeka.
ndivyo maandiko yanasema, maarifa yalipoongezeka na neema ikafanyaje? Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo sasa walipojua tu neema nilionayo. Sasa na hapa watu walio wengi hawaelewi. Wanajua kila mtu ametokea kwao ni mtu. Kule mbele kule tutakapofika kule ni aina ipi ya silaha ambayo adui anaitumia, tutaanza kuona kuna silaha moja shetani amewapanda watu, amewapanda mapepo ambao ni nyoka yenye miili ya kibinadamu. Yenye miili ya nini? Ambapo tu Yohana alikuwa anabatiza, alipoinua macho akawaona, akawakemea, enyi nyoka. Enyi nini? Uzao wa nyoka. Enyi kizazi cha nyoka. Hakuna aliyeinama. Yaani hakuna aliyesema. Yesu alikuwa anafanya maisha, anainua macho anasema, enyi nyoka, wana wa majoka. Na Yesu akasema ili muweze kushinda vita, kamateni nyoka, ponyeni magonjwa. Kama hawa msipowakamata magonjwa hayatoki. Sasa tufuatilie leo. Makanisa mangapi wanasali ndani na wachawi? Tena wachawi ndio wenye noti. Sisi wala kina shaka la bagla hatuna chochote. Kwenye kikao cha kanisa inabidi mkutano uwe. Wale wazee wamekaa bana ili kuzuia mkutano tuweke ratiba bajeti ya nini? Ya ujenzi, si ndio? Wewe umeleta agenda mkutano, hauna hela. Walioleta agenda ya ujenzi wametoa nini?
Pesa.
Sasa kati ya wewe wa maneno tu na wa hela, nani asikilizwe?
Mwenye hela.
Utabaki oh, hawasikilizi. Jamani, pesa imeua wengi. Shida sio pesa. Shida ni moyo wa mtu wa pesa. Kwa hapa watu walio wengi tunapigana vita ila hatujaelewa hii vita ni aina ipi ya vita inayofanyaje, inayopigana nayo.
Napigana
Ukishaelewa aina ya vita unayopigana nayo utajua ni nini. Kwa nini lazima ujue hivi ugumu huu sasa sawa. Hili jambo sababu ni nini? Hii vita chanzo chake ni nini na kwa nini hii vita imetokea? Herode anaambiwa bado kuna mtoto wa kiume amezaliwa. Ana siku hizi mbili.
mbili.
Herode anatoa amri waangamizwe watoto wote wa kiume kuanzia siku moja mpaka miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Najua wengine waliona tu ni kawaida tu. Ni sheria tu imepita, hata kwa Musa ilifanyaje? Na kwa Farao hivyo hivyo. Walipojua kwamba kuna mkombozi atazaliwa, watoto wote wa kiume wanauawa. Raheli akabaki analia, wanangu wamefanyaje? Wamelia, anaangamia, analia, watoto wameuawa wa kiume wote. Ili tuweze kushinda vita. Leo nakuachia homework, ukatafute ni aina ipi ya vita unayopigana nayo. Kwa nini Mungu hakukumba kwa hasara wala Mungu hakuniumba kwa hasara? Usiamini kila kitu ambacho jamii inachokiamini. Lazima ujifunze kutafakari mwenyewe na kufikiri na kuamini kile unachofanyaje, unachokiamini wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Wala Mungu hajamuumba mtu kwa hasara, wala hakuna aliyemweka wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa kwa maskini. Sikiliza, swala kuhubiri mafanikio sio dhambi. Swala kuhubiri mafanikio kila mtu ni ya kwake. Ila shetani alifanyaje? Aliaiba. Jamani, hivyo wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu alipokuwa akishusha mana, akiwapa nyama, alikuwa anabagua matajiri wale mkate, wengine wale visaki. Si wote walikuwa wanakula sawa?
Kwale sawa, mkate sawa.
Unajua tu hata sisi tule uchukuchuku. Lazima uelewe. Wengi tunaishi kwenye ndoto ambako sio kwa kwetu. Na mkubali mwimbaji mmoja anasema, Bwana, hii sio ndoto yangu hii. Hii kukaa mlangoni na walinda wengine. Hii sio ndoto yangu hii. Na wengi hapo tumefeli ni kwa sababu tuliamini.
Kwamba Mungu amewatoa wengine wawe matajiri, wengine nini? Maskini wa mwisho ambao nimemwona kwenye Biblia ni Lazaro. Wengine pote baada ya Yesu ushaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa kuna maskini. Wa Korintho au mchungaji Yesu nimeshasoma kwenye Biblia. Ushakutana hilo andiko. Mpaka Ufunuo. Tena kwa Gayo Yohana, waraka wa Yohana watatu anamwambia mpenzi wangu Gayo, mpendwa wangu, ukafanikiwa katika mambo yako
yote, roho yako na afya.
Nakupa crisis ni kwamba lazima uangalie kwa nini wenzako eneo hilo wakilima wanapata mahindi, wewe ukilima upati. Biashara hiyo hiyo mwenzako akifanya anauza, wewe ukifanya ni kuomba. Kwa Ebenezeri hapa walitoa mzigo wao kwenda Kongo, walikuwa wengi, funga malimao eti ya kwao tu imeshushwa Kongo kwenye boti ya malimao yao kufungua kwenye junia meusi ya wengine yana ukijani, kwamba eti Mungu ndo alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Amina. Mungu abariki sana. Tutaendelee Ijumaa.